Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi Novemba mwaka wa 2024. Unasikiliza Iyamba Lyetú TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku ambayo tume ya Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO ikieneza miaka 25 nchini DRC. Wasemaje? Nikualike kuungana nami katika makala ya Info Minute. Kabla ya kuendelea kabisa, msikilizaji wangu, ikiwa bado haujajiunga nasi na kuomba ujiabone kwenye chaîne YouTube ya Iyamba Lyetú TV. Angalia alama ya kengele hapo, bonyeza, itakuwa vizuri sana. Piga mara mbili, angalia kwenye wanaandika tut. Baada ya kuona notification, nenda pale kwenye tut, utakuwa wa kwanza kila mara napokuwa hewani katika Info Minute, aidha katika habari mbichi, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Ni kuombe pia ueme page, eme page. Kueme page ni kuweka kidole gumba hapo kwenye kidole gumba, unagusa hapo mara moja, itakuwa imetusaidia kutupatia support. Na usiishie hapo, ni kwamba upartage lien kwa watu wengine kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye mitandao mingine ya kijamii, partage lien. Usisahau kwamba tunakuwa tunaomba mchango na msaada wa kila mmoja ambaye ni mpenzi anayefurahiwa na matangazo ya Iyamba Lyetú TV. Ikiwa na msaada wowote wa kutusaidia kwa ajili ya kusogeza gurudumu mbele, tunasubiri mchango wako. Imani na matendo baba, kwa kuwa tumepoteza kila kitu, hatuna vifaa vya kazi na ilitufanya kuwa kimya kwa muda mfupi kwa matangazo kutokana na kuibiwa vitu vya kazi. Hivyo ukiwa na msaada wowote, tunaomba msaada wako, kamera, simu, laptop, headphone na chochote kile, hata kiti, maana hata vitu vya ofisi vimeibiwa. Ni Thompson Unjibata Ngalwa William, mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele, mzee wa pumzi, nikiwa nawe mara nyingine tena hapa. Nashukuru watazamaji wetu wa huko Tanzania na kote huko barani Afrika ambao wanatusikiliza kwa makini kabisa ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Sijamsahau Maisara London. Nimekuandalia nini katika Info Minute ya leo? Mwenzangu, kichwa kikubwa ni kwamba kura ya maoni itapigwa nchini Kongo, referendum inarejea. Wanani wako tayari kupiga kura ya kukubali kubadilishwa kwa katiba na wasio tayari? Ni kinachobeba kichwa cha Info Minute ya siku ya leo. Una maoni gani? Ila pia kumbuka, mke wa rais wa zamani wa Kongo zamani Zaire, Mama Bobi Ladawa, anatarajia kurejea nchini Kongo na anaomba heshima ya mume wake irejeshwe, si tu mali za alizoziacha Mobutu ambazo zimeharibiwa kwa mujibu wake Mama Bobi Ladawa. Twende basi kwenye Info Minute maana Info Minute tunakuletea habari za hapa na pale, pale na hapa. Twende kazi. Goma. Kundi la M23 limetajwa katika ripoti mpya ya kitengo cha Umoja wa Mataifa cha haki za binadamu kuwa kwenye mstari wa mbele kwa vitendo vya kikatili na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwezi wa 10 uliopita, haswa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ripoti hiyo inaweka mkazo kwa wino wenye kukolea kwamba M23 ni chanzo cha asilimia 39 za ukatili dhidi ya watoto wadogo huko Kivu ya Kaskazini. Miongoni mwa vitendo vinavyotajwa na ripoti hiyo, moja ni utekaji wa watu. Utekaji wa watu ambao ni mzigo mkubwa ambao M23 huangushiwa, ubakaji wa watoto wadogo wadogo, wazee wakongwe na wamama wazima, ila pia vijana kwa asilimia 23 zilizosajiliwa na BCNUDH, ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya haki za binadamu. Mauaji ya kikatili yamewekwa kwenye asilimia 18. Usajili wa watoto wadogo wadogo na kuwaingiza jeshini, BCNUDH imesema ni asilimia 17 ambazo M23 inafanya hivyo. Kitengo hichi cha Umoja wa Mataifa kinasema japokuwa usitishwaji wa mapigano kati ya serikali ya Kinshasa na Kigali mwezi Agosti mwaka huu wa 2024, jeshi la Kagame ambalo ni M23 na RDF huendelea kutendea raia vitendo vya unyama wakati huo ambao mapigano bado yameenda kupungua. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima, mkoa wa Kivu ya Kaskazini unaongoza kwa asilimia 60 nchini kwa kutendewa vitendo vya ukatili, ujeuri na ufisadi. BCNDH yaomba haraka iwezekanavyo ukingo wa raia, haswa watoto wadogo wadogo, na inasisitiza kwamba wahusika wa vitendo hivyo wafunguliwe mashtaka. Upi mtazamo wako mpenzi mtazamaji? Umoja wa Mataifa mara kwa mara inakuwa inashutumu Rwanda, inashutumu M23, lakini sasa kuona mkono wa kuume ndani unakuwa hauonekani. Sasa hapa wanasema wafunguliwe mashtaka. Wewe unafikiria kweli mashtaka atafunguliwa? Haya, tujielekeze huko Mahagi. Miaka 3 sasa imetimu tangu jeshi la Uganda limedhibiti udongo wa Kongo, eneo linaloitwa Urio, ni katika tarafa la Mahagi, mkoa wa Ituri, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili limefichuliwa na wami wa asili wa mkoa huo waliokutana kwa mazungumzo Pabunia. Walikutana kuomba serikali iweke alama kwenye vizingiti vinavyoonyesha mipaka ya Kongo na Uganda. Uganda na Kongo mipaka yao sio mipaka asilia, yaani mipaka asilia ni ile mito, milima, lakini ni udongo kwa udongo, barabara kwa barabara. Sasa inapelekea uvamizi wa mara kwa mara. Nia yao wasultani hawa ni kutoa dugudugu kuhusu swala la mpaka huo, maana majeshi ya nchi jirani huingia na kutoka kama wanavyopenda ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kataloho Takumara, msemaji wa mkutano wa Wami, ametaka serikali kuto kupuuzia swala hili sababu Uganda yuko ananyang'anya polepole vijiji vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unasemaje kuhusu hoja hili, pendekezo hili la Wami? Serikali mara kwa mara inapopewa ripoti inaonekana kuwa na upuuzi mdogo. Tayari kuna vijiji vya Kongo ambavyo Uganda hufikia kuvifukuza raia wa Kongo kwamba ni vijiji vyao wakati ni mali ya Kongo. Msemaji wa masultani amenena hayo. Amenena hayo, kumrazi nimetoa radhi kutokana na afifu ya sauti yangu. Vijiji hivyo ni vile vinavyopatikana katika ziwa, katikati mwa ziwa Albert, navyo ni visanga vya Rukwanzi na Mchanga tarafani Irumu mkoa wa Ituri. Wavuvi wa Kongomani mara kwa mara unyang'anywa nyavu zao na samaki. Na huko Aru visa vingi vya ukiukaji wa haki za mipaka uripotiwa katika usultani wa Kakwa na Kaliko Omi. Wafanyasiasa kadhaa na watu wa mashirika ya kirahia walipongeza wazo hilo la masultani. Goma. Askari jeshi mmoja wa ulinzi wa taifa amehukumiwa kifo nayo mahakama ya kijeshi mjini Goma kwa kosa la kumua bila hatia mwendesha pikipiki mmoja Ijumaa Novemba 29, ndipo kesi imeenda kuamuliwa na kutolewa hukumu hiyo. Askari wa Kongo wanakuwa wanaua raia kiolela, haswa hawa wasiokuwa kwenye mashamba ya mapambano, wenzao kwenye vita mitahani huku kuchapa watu marisasi. Huko Kalemie ni kwamba Rais Felix Tshisekedi amezindua Alhamisi Novemba 28 jengo la Benki ya Taifa tawi la Kalemie mkoa wa Tanganyika. Amezindua pia kituo cha afya cha Mtoa. Mtoa ni huko katika tarafa la Kalemie mkoa wa Tanganyika, ni kilichojengwa katika miradi ya maendeleo katika tarafa 145 zinazounda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, rais amethibitisha mara tena ubadilishwaji wa katiba. Ameongea kuwa kura ya maoni referendum itapigwa, wananchi wenyewe wajiamulie na sio kudanganywa na wapinzani wanaotumikia maslahi ya Rwanda na mataifa ya Magharibi, ametamka rais. Wewe wasemaje kuhusu hilo? Nitumie maoni yako hapa nami nitayasoma bila shaka. Kabla ya kuendelea kabisa, mpenzi mtazamaji wa Yambaleto, eme page yetu, share link kwa watu wengine, subscribe channel, sambaza kwa watu wengine, Info Minute ipate kufika hata kabisa mihisho ya dunia. Huko Fizi ni kwamba jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea kukabiliana na muungano wa makundi ya waasi wa Twirwaneho na Ngumino wanaoungana na Red Tabara wakisaidiwa na M23 kwa msaada wa serikali ya Rwanda.
Machafuko hayo yanarindimia maeneo ya Minembwe, Kalingi, Kitavi, Mikenge na upande wa Uvira ni Kageregere, Kaholoholo, Kigoma na Lemera. Hali siyo nzuri. Taarifa hizi tumearifiwa na shirika la raia linaloitwa Susiko RDC kwa mujibu wa mratibu wake Bwijan Kelve kutoka huko Uvira. Ila bado hatujaongea na pande zote hizo zinazofyekana. Info Minute, tukamilishe Info Minute ya kwetu na huko Bukavu ambako kazi za ujenzi wa barabara ya taifa namba 3 ambayo inaunganisha mikoa ya Kivu Kusini, Kivu ya Kaskazini hadi Kisangani zinaendelea vizuri kwa tabaka mbili za uanzishwaji wa kazi hizo. Toka mwezi wa Agosti, kampuni ya utengenezaji, ujengaji na ukarabati ilisajili vibarua maeneo yanayopita barabara ili kusaidia vijana wa mahali kupata ajira. Kazi zinafanyika kutokea muji wa Miti kuelekea Hombo, Walikale kwenda Lubutu hadi Kisangani. Awamu ya kwanza iliyopo ni kufungua na kupanua barabara, halafu utafuata ni umwangaji wa changalau na kupiga zege. Duru zinazoaminika zimetueleza taarifa hizi. Vyanzo vinavyokaribia makampuni yanayotengeneza barabara hiyo husema kuwa kilomita 26 kati ya 450 kutokea Chivanga kwenye mbuga la wanyama la Kahuzi Biega mpaka Gorilla karibu ya Bitale limefunguliwa tayari. Vibarua fyekafyeka na watengenezaji mitaro wao tayari wamefikia kilomita 30 wakilima na kupalilia, halafu mashine zinakuja nyuma. Changalau na mawe tayari vimeanza kuchimbwa. Ni kampuni inayoitwa NGA ambayo iko dimbani kwa utekelezwaji wa kampuni ya Consof kwa mkataba wa serikali. Kampuni hii itatengeneza kilomita 137 halafu kuelekea Walikale. Huko Walikale Lubutu itakuwa ni kampuni nyingine, na kutoka Lubutu hadi Kisangani kampuni nyingine. Baada ya kazi hizo inapangwa kumwagwa lami ya kisasa na ya kudumu kwa mujibu wa duru zetu. Usikose kuungana nami katika Info Minute ijayo, nitakudondolea habari zinazoendelea huko maeneo ya Mpeti kuhusu swala la usalama katika maeneo hayo. Kuna nini kinachoendelea kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC, ila pia hao wahasi jeshi la Rwanda M23, watoto wa Kagame wanataka nini? Haya, Rais Felix Tshisekedi anaendelea kubana kabisa koho kusema kwamba katiba sharti ibadilishwe. Wewe wasemaje? Referendum inakuja. Mwisho wa Info Minute ni mwanzo wa Info Minute nyingine. Usikose kuungana nami hapo baadaye. Shukrani kwa Lucky Braza, ila pia Tony Kamba mbili na Bitunza Rusia Bernadette. Mimi ni Thompson Unjibata Ngolo William mwana mfalme. Usikose kusubscribe channel ya kwetu, kushare link kwa watu wengine na vile vile kueme page. Nikuombe pia ikiwa una msaada wowote wa kusaidia Iyamba Lyetú TV ambayo imeporwa vifaa vyote vya kazi na vya ofisi, milango yetu iko wazi. Na ikiwa una biashara ya matangazo, karibu, milango yetu iko wazi. Ila pia ikiwa una ujuzi wa lugha yoyote unayoifahamu, unataka kuelimisha watu, kufunza watu lugha kupitia Iyamba Lyetú TV, karibu, milango ipo wazi. Kumbuka, biashara ni matangazo. Halamsiki.